يا طالبا للعلم والإيمان، متبعا لسنة العدنان، بالعلم والإيمان والإحسان، والجد والتشمير تسمو الأمم.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi hamdan lirabbin qad khassana bimuhammadin wa anqadhana bihi min dhulmatin wa dayajiri. Allahumma inna nas'aluka bifatihiyati al-fatihi fatha at-tam wa nas'aluka bi khatimiyati al-khatam husna al-khitam. Allahumma faqihna fi ad-din wa 'allimna ta'wila wa tafasir warzuqna ittiba'a ya arhamar rahimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Naam, darasa lililopita tuliangalia, nadhani tulipitia tuna mudhar na tamrini, si ndio? Basi itakuwa ina ta muraja. Maana katika zile tamrini ndo muraja wenyewe na kufanya tamrini kwa zile darasa kukaa vizuri. Maana tulizungumzia aqsamu tashbih, tukasema kuna mursalun. Mursalun ni gani? Kuna adatu tashbih, dhukira fi adatu tashbih, ikiwa imeondolewa inakuwa ni muakkad, si ndio? Na kuna upande mwingine ambao unadili na wajhu shabahi. Wajhu shabahi ukitajwa inaitwa tashbihun mufassal, lakini ikiondoshwa tunaita tashbihun mujmal. Ikikutana mujmalun na muakkad tunasema baligh, si ndivyo? Naam. So leo tutaingia katika anwaa ya tashbih, lakini tunaita tashbihu tamthil. Fahamiana? Tashbihu tamthil, sisi tumezoea mathalan tunasema zaidun, sio? Zaidun kal asadi, sio? Mathalan fi shujaa, aina wajhu shabahi shujaa, mushabbah zaidun, sio? Wajhu mushabbahun bihi asad, sio? Hapa tumeweza yani nikakuuliza wajhu shabahi unaniambia ni kadhaa, mushabbah unaniambia ni kadhaa, wajhu mushabbahun bihi unaniambia ni kadhaa, si ndivyo? Ama utasema huwa kalbahri fi samahati, huwa kalbahri au fil karam mathalan. Hii tunaita nini? Mushabbahun bihi. Nikamwambia mushabbahun bihi nani? Albahr, sio? Wajhu shabahi alkaram. Fahamiana? Sasa tutoe mfano mwingine, mathalan wasema yahuzu aljayshu, yahuzu aljayshu haulaka janibaihi, haulaka janibaihi, sio? Kama nafadhat janahaiha aluqab, janahaiha aluqab. Fahamiana? Nikakuuliza na
Umesema hii huwa kalbahru fi
fil karam,
huwa umesema nini?
naam, huwa ndo mushabbah, Yesu ndo tunamsifia huwa, tumjue ni Imam Muhammad.
Huwa
Sasa tumeweka tu dhamir huwa kalbahr, sawa. Sasa hii tumeweza nikikuuliza wajhu shabahi unaniambia ni kadhaa, wajhu mushabbahun bihi unaniambia ni kadhaa, lakini katika hii mathalan yahuzzu aljayshu haula janibaika kama nafadhat janahaiha aluqab, nikakuuliza aina wajhu shabahi, maana kwanza, si ndivyo? Yahuzu haza ni kule kutingishika, na tulisema katika majina ya jeshi anaitwa nini? Kuna jina tulisoma tukasema majina ya jeshi pia ni nini? Alkhamis, kwa sababu jeshi lina qalb, lina mbele, lina nyuma na lina pembezoni, kwa hiyo inakuwa kama pembe. Sasa pale katikati tumesoma inaitwa qalb, kwa hiyo kule pembeni namna ninavyoenda kuvamia adui, kwa hiyo kule kutingisha kwake kama vile inatingisha mabaa, fahamiana. Kwa hiyo ndo anachokusudia, anasema yahuzul jeishu, lile jeshi linapotingishika kwenda kumvamia adui, haula janibaihi, yani zile pande zake mbili zile za pembeni. Wazi rijal. Kama mfano wake nini? Kama nafadhat janahaiha aluqabu. Uqabu tunamjua uqabu, Kwa Kizungu anamuita eagle, kwa Kiswahili kama sijakosea tai, katika ndege ambayo ni hatari sana kwa kuua. Nadhani ukisearch utaona tai kwa Kiswahili na sasa tumeshamsikia ama eagle, fahamiana? Na sasa huyu ndege akiwa anapaa anafanyaje? Anatikisha yale mabawa, na ili jeshi likiwa linatembea mfano wake kama zile pande zake mbili ndio zinafanyaje, linatingishika zile. Kwa hiyo mfano wake ni kama ndege anavyotingisha mabawa anapokuwa anafanyaje, anapaa. Kwa hiyo nikakuuliza ina wajhu shabah, mushabbahun bihi. Naam, mushabbahun bihi au mushabbaha kwanza. Naam, jeshi mushabbah, mushabbahun bihi. Umeona hapo tumetatarika kwamba hatupati mushabbahun wala mushabbahun bihi kwa ada kama tulivyosema zaidun mushabbah, asad mushabbahun bihi. Fahamiana? Sasa ukishikia tashbihu tamthil ni kule kufananisha sura fulani kuifananisha na sura nyingine. Yaani hataki kufananisha kwamba jeshi linafanana na ndege huyu ukabu. Kwanza tashbihi itakuwa ni dhaifu, maana mabawa ni madhaifu, kisha ulisifie jeshi kama mabawa ni udhaifu. Kwa hiyo anasifia hii sifa namna linavyoenda kuvamia adui na kutikisika kule pembeni mwake kama vile ile sura ya ndege anavyopaa. Ndio maana tashbihu gani? Yaani unafananisha sura na sura nyingine. Nifahamiana? Ama mathalan tutoe mfano mwingine unavyosema, hii imefahamika, yahuzul jaishu haula janibaika kama nafadha, nafadhat kule kutikisa ama kufahamiana. Ama mathalan unavyosema kaanna alhilala, kaanna alhilala nunu lujaini zarqa khariqat fi sahifatin zarqa. Hapa nataka asifia, anasema kaanna alhilala, tunajua hilali mwezi, nunu lujaini, nun tunajua nun, nun, si ndio? Zamani kulikuwa kuna nukat, ulikuwa ukiandikiwa hivi ndo be ama te ama the, ulikuwa ukiandikiwa hivi ndo nun. Tunasema nunu lujaini, lujaini bi maana ile rangi ya fedha, yaani anasifia ile mwezi, maana mwezi ukiwa unaanza unakuwa kama hivi, sio? Unakuwa tu kama hivi. Kwa hiyo anasifia ule mwezi namna ulivyo huko kama nuni. Tena lujaini ni wenye rangi ya fedha. Ukiangalia mwezi una rangi kama ya fedha. Fedha tunajua tunaita nini, silver hivi, sio? Ghariqat, kama vile imeungua kisha ikaporomoka, fi sahifatin zarqa. Yani ukiangalia mwezi katika samaa, ile samaa ina rangi gani? Blue. Sasa pale ilivyo na kale kamwezi kalivyo kama vile imeshuka katika sahifa. Sahifa tunajua ukurasa, ni sawa sawa mtu amefanya hivi, ana ukurasa wake kisha akachora nuni. Tunafahamiana ile sahifa ama safha yake na rangi ya blue, kisha amechora nuni ya yenye rangi ya lujain. Kwa hiyo anaufananisha ule mwezi kama mtu amechora sahifa ndani yake amechora nuni ya lujain. Maana anasema kaanna alhilala nunu lujaini ghariqat fi sahifatin sarqa. Kwa maana anafananisha sura fulani ya mwezi ukiwa katika rangi ya dhahabu, ikiwa katika samaa ama ikiwa katika mbingu, kama vile imechorwa katika sahifa ile nunu ambayo haina kitone. Sio fahamiana? Ndio tashbihu tamthil. Aksi yake ni tashbihu mufrad. Hii inaitwa tashbihu mufrad kwa sababu ina mushabban mushabbah bi, lakini tashbihu tamthili ni ile tashbihi ambayo wajhu shabahi inakuwa ni suratu mutaaddida. Tuandike hapa taarifu. Atashbihu at-tamthil ndio huwa alladhi yakunu wajhu shabahi fi suratin min ashyai mutaaddidatin. Nadhani baada ya kutoa mifano imefahamika taarifu. Yani ni ile tashbihi ambayo wajhu shabahi inakuwa na suratu mutaaddida, ina vitu vingi vingi. Fahamiana? Naam, tusome kwenye kitabu, mifano itakuwa awdah zaidi. Anasema tashbihu tamthil namba ukurasa 29, sio?
Watu una tofauti, wengine sisi hivi ya na pia lakini wanasema alaikum bilqadim, alaikum bilmuhdathat kwenye taalim. Anasema al-amthila, qala al-Buhturi. Al-Buhturi anatuambia huwa bahru samahi waljudi fazdad minhu qurban tazdad min alfaqri bu'dan. Anasema huwa albahru as-samah, tulisema nini? Alkaram waljud, ule ukarimu na ufahamiana. Anasema huwa bahru samahi, yeye ni mfano wake ni kama nani? Bahari katika nini? Fi samahi, katika ule katika vipawa ama ukarimu, waljud, aljud pia ni ukarimu, sio? Fasdad, basi zidisha, minhu qurban, kuwa naye karibu, tasdad min alfaqri bu'dan, ule ufakiri wako utakuwa mbali. Yani ukijikaribisha na huyu mtu kwa sababu ni mkarimu, basi na ule ufakiri wako ama umaskini utakuwa mbali. Fahamiana? Mimi nitakuuliza aina almushabbah. Aina almushabbah huwa mushabbahun bihi bahrun. Hajatumia adatu tashbih, kwa tutamwambia nini hapa? Tashbih gani? Mursalun, muakkad, na afwan. Kisha wajhu shabahi nini? As-samahi wal judi. Fahamiana? Kwa hiyo tumeweza kuainisha mushabbah na mushabbah bihi katika yani bila kupata shida. Kwa hiyo tutaita tashbih gani? Mufrad. Wazi rijal? Tuende mfano wa pili. Imefahamika hiyo? Kisha naam. Amesema huwa bahru samahi fil judi wal fi samai wa bahru as-samahi wal judi fasdad. Yani yeye mfano wake ni kama bahari katika ukarimu. Fahamiana? Fasdad, basi zidisha kuwa naye karibu. Fasdad minhu qurban, kuwa naye karibu. Tasda min alfaqri bu'dan, ule umaskini wako utakuwa mbali. Ukikaa na tajiri utakuwa maskini, si ndivyo? Sasa anachomaanisha kwamba ukikaa na tajiri ambaye pia ana ukarimu, basi ule umaskini wako unaondoka. Sasa hapa amemfananisha mtu na nini? Na bahari, sio? Kwamba mushabba ni huwa dhamir, almushabbahu bihi ni bahrun, wajhu shabahi ni as-samahi wal judi. Kwa hiyo tumeweza kuainisha kwamba mushabbah na mushabbah bihi, kwa hiyo tunaita tashbihu mufrad. Wazi? Pia utaweza kuainisha pia, maana tashbih unaletewa kisha katika anwai tofauti. Sasa ukitaka kudili na aksamu za tashbih pia utadili naye, ukitaka kudili na aksamu ya mufrad na tamthil pia unadili naye. Sasa hapa sisi tuna leo darasa letu ni tashbih tamthil ama mufrad. Fahamiana? Kwa kuwa tumeweza kuainisha tunamwambia tashbih gani? Mufrad. Wazi? Lakini tukitaka kudili na aksamu tashbih tunamwambia ni tashbih gani pia? Muakkadu na mufassal, kwa sababu tunajua shaba. Naam. Kisha anasema qala Imru'il Qaisi wa laylin kamujil bahri arkhasu dulahu alayya bi anwa'il humumi liyabtali. Anasema wa laylin, yani hapa kama rubba laylin wa rubba tulisema tadkhulu ala nakirati, ukiona jina pia ni majruru, na sana sana wa rubba inakuja katika shairi. Kwa hiyo walailin kamujil bahri, anafananisha usiku kama nini? Mawimbi ya bahari. Arkha sudulahu, arkha bimaana anzala, limeshusha ile sitara yake, bimaana ule usiku umeingia. Wazi rijal? Alayya bimaana ule usiku umeingia kwangu, bi anwa'il humumi, lakini haujaingia tu ule usiku, lakini umekuja na hamu. Maana unajua ukiwa na mawazo sana sana usiku kumetulia, ndo kuanza kufikiria sasa mambo ya mchana, mambo ya si ndivyo? Sasa alayya bi anwa'il humumi, imeingia na anwa' ya maana sampuli mbalimbali za hamu, liyabitali, ili iweze kunipa ikhtibari ama nionje. Tufahamiana? Kwa amefananisha nini na nini? Laili ndo mushabbah, mushabbahun bihi maujil bahri, si ndivyo? Katika sifa gani ya wajhu shabahi nini? Naam, mahdhuf. Kwa hiyo tutasema ni anwa gani ya tashbih? Mujmal. Fahamiana? Kwa hiyo katika wajhu shabahi tutaweza kusema katika ile khaufu na katika kiza, maana bahari pia ina kiza na ina hofu, si ndio? Kwa hiyo hapa tumeweza kuainisha mushabbah na mushabbah bihi na wajhu shabahi. Kwa hiyo tutahitaji tashbih gani? Mufrad. Wadhih rijal? Tupo rijal wote? Nataka tusimwache mtu. Lakini tuende katika waqala Abu Firas. Waqala Abu Firas nasema wal ma'u yafsilu baina rawdil zahri fi shattayn faslan kabisati washyin jarat aidil quyuni alayhi nasla. Tutoe kwanza maani za mufrajat. Wal ma'u tunajua maji, sio? Yafsilu baina rawdhin, inatenganisha baina ya katika ile bustani.
Raudhi bustani. Kwa hiyo yale maji yanapita katika bustani. Fahamiana? Raudhi zahri, tena bustani ya nini? Ya matunda. Fi shattaini faslan, faslan maf'ul mutlaq ya fasla, wal ma'u yafsilu faslan fi shattaini, yani imepita katika ile bustani yenye maua pande mbili. Fahamiana? Kabisatu washin, kama bisati, busati haya, sio? Kama vile busatu washin. Washin ni kitu ambacho kimechorwa chorwa, yani kimetiwa marembo rembo mengi. Fahamiana? Jarat, jarat aidil quyun, jarat ni kule kutoa panga. Fahamiana? Kama vile jarat aidil quyuni, kama vile imetolewa panga. Aidil quyuni, alquyuni ni jamii ya, ni yule mwenye kudili na mambo ya chuma yule, tunamuita kwa Kiswahili nani? Kama mwenye anadili na mbao seremala, anadili na chuma mhunzi, sio? Sasa huyu ni mhunzi yule anadili na chuma. Kiswahili mhunzi, kama vile unavyosema seremala, anadili na mambao, anadili na kazi nyingine tunahitaji ujenzi, mwashi na ndio ujenzi. Majina kama mwashi ni ujenzi, seremala anadili na mbao, mhunzi machuma. Wadhi rijal. Alaihi naslan, nasl kisu kina nini? Kwa Kiswahili tunasema kuna pini, mpini, afu kule juu sasa ndo nasl. Fahamiana? Sasa ametoa nasli ile ameweka, tuchoreane inshallah itakuwa wazi zaidi. Mfano wake ni huu. Naam. Mfano wake ni huu. Huu ni mto. Wazi rijal? Huu ni mto. Kisha pembeni huku kuna bustani, kuna maua, kuna nini, kisha yenye rangi ya kijani na nini, kisha hapa katikati kapita mto, namna unavyong'aa. Fahamiana? Sasa alivyoona hii bustani katikati yake kumepita nahri, kumepita mto, akatasawara akaona kama vile ni busati. Lile busati limechorwa chorwa yani. Kisha lilivyochorwa chorwa, mtu akaja akatoa panga akaliweka katikati. Sijui fahamika, yani lile bustani busati limechorwa, kisha ukatoa panga ukaliweka tu pale katikati. Kwa ile panga linakuwa linafanana kama na ule mto uliopita katika kung'aa kule na namna lilivyokaa na lilivyofasilisha ile. Sasa hapa tukikuuliza mathalan aina almushabbah bihi, fahamiana, wala mushabbah huwezi kuainisha kwamba ameleta sura akafananisha na sura nyingine. Walmau yafsulu baina rawdi zahri, na maji yanapambanua baina ya bustani ya maua, fi shaytaini faslan, katika ile bustani pande mbili. Kabisati, mfano wake lile busati washin lililotiwa machorochoro ama lililotiwa mauremu, wa jarradat, sio jarradat ay alquyuni alayhi naslan, ambalo limetolewa panga likawekwa pale juu yake. Fahamiana? Naam. Quyun si ndio tumesema mhunzi, si ndio? Namba hiyo ni jamu. Mufradi yake ni qaid. Qain wengi wakiwa ni unasema quyun. Sawa rijal? Naam. Tena anasema waqala al-Mutanabbi fi sayf ad-dawla yahuzzu al-jayshu hawlaka janibaihi kama nafadat janahaiha al-uqab. Tumeelezea kwa tafsiri. Fahamiana? Haina haja kurudia. Kisha anasema qala as-sariru arrafa, waqala as-sariyu arrafa wa kaanna al-hilala nunu lujaini, mfano wa ule mwezi kama nunu yenye rangi ya dhahabu. Ghariqat fi sahifatin zarqa, imedondoka katika sahifa yenye rangi nyekundu, yenye rangi ya blue. Fahamiana, bimaana kimaanisha ile mbingu. Albahth anasema yushabbihu albuhturiyu mamduhahu, anamfananisha albuhturiyu yule mwenye kumsifia, bilbahri, katika bahari, fil judi wasamahi, katika ukarimu na nini na samaha pia, na vile kutoa kule. Wayansihu linnasi, na anawapa nasaha watu, ayaktaribu minhu, wamkurubie, wawe naye karibu, liyabtaidu min alfaqri, ili waweze kuwa mbali na nini, na umaskini. Wayushabbihu mru'ul qaisi al-laila, na huyu mru'ul qaisi anaufananisha ule usiku, fi dhalamihi, katika usiku wake ama katika kiza chake, wa haulihi, hauli ni ule hofu pia, bimauji albahri, kama mawimbi ya nini, ya bahari. Wa anna hadha al-laila, na kwamba huu usiku, arkha hujbahu, imeushusha nini, ile sitara yake.
Alaihi mashubatan bilhumumi, lakini ilivyokuja kwamba imesuhubiana na nini? Na hamu zile. Tunajua hamu rijal, si ndio? Wal ahzani, imekuja na ahzani. Liyakhtabira sabrahu, ili imfanyie ikhtibari katika subira yake, fahamiana. Wa quwwata ihtimalihi, na kuwa ya kuweza kuvumilia yale mashaka. Wa idha taamalta wajha shabahi, na lau ukifanya taammul ama ukiangalia wajhu shabahi fi kulli wahidin, katika kila mojawapo, min hadhaini tashbihaini, katika tashbihi hizi mbili, raaita annahu sifatun, utaona kwamba ni sifa, au sifatun, au ni sifa nyingi, ishtarakat baina ash-shay'aini laisa ghairu, ambazo zimeshirikiana baina ya sehemu mbili, hakuna lingine. Hiya huna ishtaraka almamduhu walbahri, kama ambavyo imeshirikiana yule mwenye kusifiwa na bahari, fi sifati aljudi, ambao ameshirikiana katika sifa ya ukarimu. Washtiraku llaili wa mawji albahri fi sifataini, na kushirikiana usiku na mawimbi ya bahari katika sifa mbili ambazo ni nini? Huma adh-dhulma warrawatu, ambayo ni kiza na kule kuogopesha. Wa yusamma wajhu shabahi idhan kana kadhalika mufradan, na ukiwa umeweza kuainisha wajhu shabahi namna hii kwamba mufrad ambayo imeshirikiana katika majina mawili, basi tunaita nini tashbihi? Yusamma mufradan. Wazi. Wa kaunu mufradan la yamna'u min ta'addudi sifati, na kwamba tukisema mufrad haizuii kwamba zile sifati zikawa nyingi, kama alivyosema hapa huwa kalbahri wa laili kama ujil bahri, ameleta sifa mbili. Kwa hiyo sio ukisema, ukisikia mufrad kwamba haizuii kuja sifa zaidi ya moja. Tumefahamiana? Anasema wa kaunu mufradan, na tukisema mufrad ama tukimaanisha mufrad, la yamna'u min ta'addudi sifati, haizuii sisi kuleta zile sifa zikawa nyingi, almushtaraka, ambazo zitakuwa zenye kushirikiana. Wa yusamma tashbihu alladhi yakunu wajhu shabahi fihi kadhalika tashbihun ghaira tamthil, na tashbihi kama hii ikiwa waweza kufanya kuainisha tashbihi na mushabbah, basi tunaita tashbihi isiyo ya tamthil. Twende katika kipengele cha pili, anasema undhur baada dhalika ila tashbihati taliya, angalia katika tashbihi zinazofuata. Yushbihu Abu Firasin, huyu Abu Firasin anasifia ama anafananisha hala ma'il jadwali, yale maji yenye kupita katika jadwal, katika mkondo wake. Wa huwa yajri baina rawdatain, ambayo yanapita baina ya bustani mbili, ala shati'i, si ndio? Ala shati'ihi, sio katika zile pande zake mbili za bustani. Halaha az-zahr, ambazo zimepambwa na maua, bibadai alwanihi, tena kwa uzuri wa rangi zake, yani maua yana rangi nzuri. Munbathan baina al-khudra an-nadhira, ambazo zimesambaa kutokana na ule ukijani. Kwa maana an-nadhira, an-nadhira ni aksi ya dhabila. Dhabila tulisema nini? Kunyauka. Tuliulizwa kaifa Ali, tukaambiwa huwa kazari adhabila. Adhabila kule kunyauka. Kinyume chake kwa Kiswahili tunasema kunawiri. Basi kunawiri. Kwa hiyo alivyosema an-nadhira bi maana ule ukijani umenawiri. Na kisha anasema bihali saifi lamma, ameifananisha kama vile saifi ama panga allamma lenye kung'ara, la yazalu fi bariqin, ambalo halitoki katika kung'aa kwake, jaddatuhu, ule upya wake. Tunakumbuka jadda, jadda tulisema ni ule upya, sio? Waqad jarradahu alquyun ala bisatin, na ikawa imepita ama limetolewa panga na yule mwenye kudili na mambo ya chuma, tunasema mhunzi, ala bisatin, katika bisati, min haririn mutarraza, katika hariri iliyopambwa. Mutarraza pia ni kule kupamba, kutia nakshi. Fa aina wajhu shabahi? Sasa natuuliza iko wapi wajhu shabahi? Atadhunnu, je, wafikiria wewe, anna shaira yuridu an yaqida tashbihaini, unadhani kwamba huyu mshairi anataka afungamanishe baina ya tashbihi mbili? Al-awwalu tashbihu aljadwal bisayfi, unadhani kwamba anataka kufananisha tashbihi kwamba ule mkondo wa maji anaofananisha na saif. Wathani tashbiha ar-rawdati bilbisati almuwashi au almuwasha ismu maf'ul, ama ikawa anafananisha bustani kama vile Bisati lilopigwa nini? Marembo yale, sio imetiwa urembo. La, anatuambia sivyo anavyokusudia. Innahu lam yarid dhalika, hataki hivyo ama hakusudii hivyo. Innama yuridu ayushbiha suratan, hakika mshairi ama wote hao wanataka wafananishe sura raha bisuratin takhayyalaha, anataka afananishe sura aliyoiona kwa sura ambayo ameifanyia nini? Imagination. Tupo rijal? Naona tunasinzia tu, tusimame kisha tuketi. Ewa Aisha. Maana ukiona kaa tu ukiona sikiliza na umetoa upiga sima yako nzuri. Tuliambiwa mfano usingizi kama nini? Tulitolea mfano kule kwenye beti za kaanna ladhata sautihi kalabibi. Ewa. Na tuendelee, nasema innama yuridu, anataka huyu mshairi ayushbiha suratan, afananishe sura raaha au raha bisuratin takhayyalaha, ambayo ameiona, yani ameiona bustani kisha akafikiria, akaifananisha ile bustani kwa sura aliyofikiria yeye kichwani. Yuridu an yushabbiha hala aljadwal, anataka kufananisha ile hali ya mkondo wa maji, wa huwa baina riyadhi, ambayo imepita katika baina ya bustani, bihali saifi, kwa hali ya saifi, fauqa albisati almuwashsha, ambayo limewekwa juu ya busati ambayo limetiwa nini? Marembo. Fawajhu shabahi huna suratun la mufrad. Sa wajhu shabahi tunapata hapa ni sura, sio mufrad. Wa hadha sura ma'khudhatun au muntazi'atun, na hii sura ambayo ni ma'khudha, imechukuliwa, ambayo ni muntazi'atun, yenye kutapakaa, yani yenye sifa mbalimbali, min ashya'i idda, zenye vitu zenye kuhesabika, bimaana mbalimbali. Wa suratul mushtaraku baina tarafaini, na sura ambazo zenye kushirikiana baina ya sehemu mbili, maana sura ya huku ameifananisha na sura ya upande wa pili. Hiya wujudu bayadhin mustatilin haulahu, yani kule kupatikana bayadhu mustatilin, kupatikana ule uweupe mustatil, sio haulahu, katika nini, katika ile bustani, ikhdiraran fihi alwanu mukhtalifa, ambapo ndani yake kuna ujani wa maua. Famiana naam. Kisha anasema wayushbihu almutanabbi surata janibai aljaishi, kisha huyu mutanabbi anafananisha sura ya pande mbili za jeshi, maimanatihi wa maisaratihi, ule upande wake wa kulia na upande wa kushoto, wa saifu daulati na saifu daula, bainahuma wa mafihima, baina yake na kile ambacho kiko bimaana ule saifu daula katika kalbi ya jeshi, sio bayana, anafananisha zile pande za mbili za jeshi. Min harakati wattirabi, katika haraka na kule kufanyaje kusogea, ni ittirabi, bisuratin uqabi, kama sura ya nani huyu ndege ya uqabi tunamuita tai sisi, tanfudhu janahaiha, ambaye anatikisha yale mbawa zake zile, watahrikihima, na kuzitikisha pia, yani anazipepesa katika kupaa kwake. Wa wajhu shabahi huna, na wajhu shabahi laisa mufradan, sio mufrad, walakinahu muntazi'un min mutaaddidin, lakini yenye kuchukuliwa katika sura ambazo ni mbalimbali ama zenye kuhesabika. Wa huwa wujudu janibai, ambao wajhu shabahi yenyewe ni nini? Kupatikana janibaini li shay'in fi hali harakatin wa tamawujin, kupatikana sehemu mbili zenye kufanya taharuki kama vile mambawa ya yule tai mwenye kufanya taharuki ya mbawa zake. Wa fil baiti al-akhir, na katika baiti la mwisho, yushabbihu asariyu hala alhilali, anaufananisha huyu asariyu hali ya ule mwezi abyad, tena uliokuwa mweupe, lamaan, wenye kung'ara, muqawwasan, ambao umetiwa nini, yani ukiwa mwembamba ule, sawa. Wa huwa fi samai zarqa, ambao upo katika mbingu ambao yenye rangi ya blue. Wadhih rijal, bihali nuna au bihali nuni min fiddatin khariqatin fi sahifatin zarqa, anausifia na hali ya nuni ambayo imechorwa katika sahifa, ile sahifa ina rangi ya blue, fahamiana.
Azarqa ambayo yenye rangi ya blue. Fa wajhu shabahi huna suratan muntazia, ukiangalia pia wajhu shabahi ni sura ambayo ni yenye kutapakaa, min mutaaddidin, katika sifa mbalimbali. Wa huwa wujudu shay'in, ni kupatikana kwa kitu, abyadhun muqawwasan fi shay'in azraq, ni kupatikana kitu ambacho ni kama mwezi kilichokuwa muqawwas katika sehemu yenye blue ama sehemu ya blue. Fa hadhihi tashbihatu athalatha, tashbihi zote hizi tatu, allati marrat bika, ambazo zimetupitia sisi, wallati raaita anna wajha ashabahi fiha suratun mukawwanatan min ashyai idda, ambazo tumeona kwamba wajhu shabahi imepandamana na sifa mbalimbali. Yusamma kulla au yusamma kullu tashbihin fiha tamthilan, tashbihi zote za sampuli hizi tunaziita tashbihi at-tamthil. Alqaida anasema yusamma tashbihu tamthilan, utaihukumu kwamba tashbihi tamthil wakati gani? Idha kana wajhu shabahi, ikiwa ile wajhu shabahi miana tuporama, idha kana wajhu shabahi, ikiwa ile wajhu shabahi fihi suratun au fihi suratan muntazi'atan, ndani yake kuna sura ngapi zenye kutapakaa, bimaana sura mbalimbali, min mutaaddidin, katika zenye kuhesabika, wa ghaira tamthili, na itakuwa ni si yenye kuitwa tamthili, idha lam yakun wajhu shabahi kadhalika, ikiwa wajhu shabahi ni mmoja mmoja utaita mufrad. Ikiwa wajhu shabahi ni katika sura utaita tashbihu gani? At-tamthil. Wazi ya rijal? Dakika ngapi? Tusome namudhaji inshallah, kisha tamrini tutamalizia kesho, si ndio? Anasema namudhaj, qala Ibn al-Mu'taz. Sasa kupitia hizi namudhaj na tamrin ndo tunakuwa vizuri zaidi. Anasema qad inqadat dawlatu siyami wa qad bashara saqmu al-hilali bil-eid yatlu tharaya kafakhiri sharihi yaftahu fahu liakli unqudi. Huyu anafurahi Ramadhani imeisha, ya amechoka kufunga, anafurahi Ramadhani imeisha, Idi inakuja, aanze kula. Anasema qad inqadat daula. Daula hapa bi maana round. Kwenye mulaka ma boxing wanajua kuna round ngapi? 20. So 12? Ziko tofauti. Sasa zile zinaitwa daula round, si ndivyo? Hata daula pia imeitwa daula kwa sababu gani? Kwa sababu leo anaongoza huyu, kesho anaongoza mwingine. Kwa hiyo ni daula, ni mzunguko. Leo utaongoza round yako, muda wako, kisha anakuja mwingine, maana daula. Fahamiana? Sasa anasema qad qadat daulatu siyam, ile round ama msimu wa Ramadhani umefanyaje? Ama wa kufunga umeisha. Waqad bashara saqmul hilali bil idi, na kisha ule ugonjwa wa mwezi umetubashiria Idi. Kivipi? Bimaana mwezi ukiwa unaishilia unakuwa mwepesi ama unakuwa mwembamba sana. Kwa hiyo anausifia kama una maradhi. Umeona? Kwa hiyo kule unavyokuwa maradhi ni kutubashiria sisi kwamba Idi inakuja. Wazi? Kisha anasema yatlu tharaya. Yatlu bimaana unafuatilia zile nyota, bimaana ule mwezi pale juu yake kuna kama nyota. Umeona? Leo ana deal na mwezi tu. Kisha kuna nyota nyota hapa. Umeona? So umeona hii picha anasema yatlu tharaya kafakhiri sharihi. Sharihi ni mtu yule mwenye njaa sana. Umeona? Yatlu atharaya kafakhiri. Fakhiri fakhiri ni yule mtu ambaye amefungua mdomo, yuko tayari kula tu. Fahamiana? Yatlu tharaya, yatlu fa'ili nani? Yatlu alhilalu atharaya. Fahamiana? Kisha kafakhiri mfano wake ni yule aliyefungua mdomo. Kafakhiri sharihi, sharihi ni naati ya fakhir, bi maana yule mtu aliyefungua mdomo ambaye ana njaa sana na kiu sana. Fahamiana? Yaftahu fahu, fahu min katika asmaul khamsa, si ndio? Yaftahu fahu bima maf'ulun bihi mansubun bil alif. Yaftahu fahu, amefungua ule mdomo wake, liakli unqudi, kwa ajili ya kula nini? Naam, zabibu, si inab, sio? Sasa kile kinelili chake kinaitwaje? Inabu si zinakuwa hivi, kisha inakuwa nyingi nyingi, kile ndizi tunasema ni mkungu. Sasa hichi kile cha inab tunakiita unqud. Sasa mfano wake anatuambia kwamba huyu jamaa ama huyu bwana Ramadhani imeisha, ameenda katika mti wenye unqudi, amefungua mdomo wake, anasubiria tu azile zile inab. Kwa hiyo mfano wake ni sawa sana nini? Mwezi ambao unaisha, unakuwa mwembamba, kisha juu yake kuna Kuna kama vinyota. Kwa hiyo vile vinyota ndio mfano wa unqud. Kisha ule mdomo wake sawa sawa nini? Kwa hiyo amefananisha sura ya mwezi, juu yake kuna nyota kama mtu aliyefungua mdomo ambaye ana njaa anasubiria unqudi azile. Fahamiana? Na anasema qad inqadat dawlatu siyami, umeisha ule raundi ya mwezi wa Ramadhani ama wakati wa kufunga. Waqad bashara, na kisha ikatubashiria sisi saqmul hilali bil idi, idi inakaribia. Yatlu taraya, ambao unafuatilia zile ama imebeba ama inafuatilia zile nyota. Kafakhiri, mfano wake ni kama yule mwenye kufungua mdomo wake, sharihi, mwenye njaa na kiukali. Yaftahu fahu, amefungua mdomo wake, liakli unqudi, ili aweze kula nini? Unqudi. Kwa hiyo ni tashbihi gani rijal? Atamthil. Kisha anasema qala almutanabbi fi ritha. Arritha tulisema nini? Ale, naam. Anatuambia nini kwenye ritha? Wamal mautu illa sariqun daqqa shakhsuhu yasulu bila kaffin wa yas'a bila rijlin. Anasema yarhamukallah, wamal mautu illa sariqun, haikuwa mauti isipokuwa nani? Mwizi. Daqqa shakhsuhu, amefanyaje? Anagonga kwa yule mtu, yani anakuja kwa mtu bila ya odi. Maana yasulu bila kafin, sala tutakutana nao sana, swala ni kupambana. Fahamiana? Yasulu bila kafin, yani anapiga ama anapambana bila ya kuwa na mikono. Wa yas'a bila rijlin, na umauti unaenda bila ya kuwa na nini? Bila ya kuwa na miguu. Fahamiana rijal? Yasulu ni kupigana ama kushambulia. Tufahamiana rijal? Naam. Kwa hiyo anasema umauti ni kama nani? Kama sarikun, kama mwizi yule. Daka shakhsuhu yasulu bila kafin, anapambana bila mikono na anaenda bila miguu. Nikakuuliza wajhu shabahu uko wapi? Naam. Mal mautu illa sariqun, al mautu kasariqin, ndivyo kwamba wajhu shabah ni mushabbah ni maut, mushabbahun bihi sariq, wajhu shabahi yasulu bila kafin wa yas'a bila. Sasa hii ni sifa yani, lakini wajhu shabahi itakuwa umeondosha, bi maana nakuja bila ya odi, mautu nakuja tu, almautu yakhti baghtatan, si ndivyo? Kwamba tutaita tashbihi gani rijal? Mufrad, kwa sababu hajafananisha sura. Fahamiana? Hapa ametaka kutuchanganya sasa, ametuletea namudhaj ya tashbih tamthil na akatuchanganya na ya mufrad. Hii ya pili ni mufrad kwa sababu hajafananisha sura. Tuangalia mwisho, anasema qala shairu watarahu fi dhulami alwagha fatakhaluhu qamaran yakurru ala arrijali bikaukabin. Anasema watarahu, utamuona huyu mtu ama huyu bwana, fi dhulami alwagha, katika kile kiza cha vita. Wagha ni vita pia, dhulamin jami'a dhulma, katika kile kiza cha vita, bi maana zamani wale farasi wakianza katika taharuki ya vita, kama ule vumbi na kwa imepanda moto, sio? Kwa kile kiza ukimuona kule ndani, fatakhaluhu, utamdhania min akhwati dhanna, na kuna khala pia, bi maana fatakhaluhu, utamdhania qamaran, kama vile ni mwezi, yakuru ala rijali, ukiwa unaenda mbele hivi siku kushambulia sasa, kurudi nyuma hivi kinyume chake ni kule kwenda mbele. Sasa yakuru ni anakimbilia katika kupambana. Qamaran yakuru ala rijali, anashambulia ala rijali, juu ya rijali, bikaukabin, kama zile nyota. Bimaana anafananisha hali ya nini, ya kamar ikiwa inang'ara na hali ya kuwa bado kuna zile nyota nyota, bimaana ile mwezi namna unavyong'aa ndo anaifananisha na panga yule jamaa anavyoenda kupambana na wale watu. Kwa hiyo anasema tarahu fi dhulamil wagha, utamuona katika kile kiza cha vita. Fatahaluhu, utamdhania qamaran, kama vile mwezi, yakuru ala rijali, anaenda mbio katika kuwashambulia bikawakibi bikaukabin, kama ule mwezi unavyopambana na zile nyota. Kwa hiyo ni tashbihi gani? Tamthil, amefananisha sura na sura nyingine. Naktafi bihadha inshallah. Kesho tutaangalia tamrini hizi. Kwa hiyo inshallah tupitie tamrini hii ya kwanza yote inshallah. Unasoma tu unafahamu maani, kisha unaangalia, kisha jaribu pia kufanya tatbiki ya tulizozisoma nyuma. Je, kama ni tashbihu tamthil, tashbihu mursali ametaja wajhu shabahi na nini, uziangalie katika hizi tashbihat. Yaani mnachokutaka ni nini katika swali la kwanza, unaniambia hii ni tashbihu tamthil ama ni tashbihu mufrad.
Fahamiana? Utaijuaje? Ukijua maana na ukiweza kuifahamu. Subhanakallahumma bihamdi, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam.